Kangomba imerudi na imerudi kwa kasi kwelikweli kwenye korosho. Naomba viongozi wote tuwalinde wakulima. Kangomba inampiga mkulima kwelikweli sana. Mimi naweza katoka mjini huko nikaja nikaanza kutanguliza hela bei ndogo, alafu baadaye nikaja nikauza. Jamani, tusaidieni, tusaidianeni viongozi wote, hasa wale elected officials. Tusaidiane kuhimiza wakulima, msikubali kangomba. Na wanaonunua mjue mnaenda kumnyonya mkulima, na matokeo yake kilimo hiki hasa cha korosho kitadidimia sana, kwa sababu mkulima asipopata fedha nzuri, next time hatafanya vizuri, hatalima vizuri. Kama alivyosema serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa viuatilifu kwa wakulima. Na juzi katibu wa Chama cha Mapinduzi alipita hapa, katibu mkuu kawahakikishia tena kama alivyofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu pale Lindi, hivyo mmepewa, zalisheni, hamtalipa. Hasa anayekuja kuzunguka kwenda kupata zile benefit zile, anaangusha hata juhudi za serikali.
Mfumo uliotumika kuhakikisha wakulima wa korosho wanapata pembejeo bila kwenda benki kukopa fedha, hiyo ruzuku na ruzuku iliyotolewa na Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, isingekuwa ushirika, tusingekuwa na uwezo wa kumkomvisi Mheshimiwa Rais kuhakikisha hili jambo linatokea. Bilioni 60 na kitu zilizoenda kwenye korosho, bila ushirika tusingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi ni lazima tuulinde ushirika kwa nguvu sana. Lakini la pili, tunazungumzia pamba, ni kupitia ushirika, zaidi ya bilioni 30 ni ushirika. Tunazungumzia tumbaku. Mheshimiwa Waziri, kwa kufuatia maelekezo yako, kesho mimi nitakuwa na kikao na CRDB, tunamalizia kuhusu LC za tumbaku. Zaidi ya dola milioni 22 zinaenda kwa wakulima wa tumbaku, ni kupitia utaratibu wa ushirika. Kwa hiyo swala la ushirika ni swala ambalo halikwepeki na ni swala muhimu sana. Vyama vya ushirika vya korosho, mapato ya AMCOS na vyama vikuu, kama Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafikia kiwango kile ambacho ulitupa target ya angalau tani 250,000 mpaka 300,000. Vyama hivi vitakusanya karibu bilioni 30. Vitapata bilioni 30. Najua mwaka huu wamefanya kazi kubwa sana ya kusambaza pembejeo, wana mizigo mikubwa, watabeba huu mzigo, watalipa kutokana na tozo zao, gharama za usafiri na vitu vingine. Ninafikiri kuna umuhimu wa mwakani katika mapato ya vyama vikuu vya ushirika kutenga tengo la maafisa ugani na vile vile kutenga tengo la kusaidia maafisa ushirika waweze kufanya kazi za ukaguzi na usimamizi wa ushirika katika wilaya zao na katika vyama vyao.
Hiki mnachokifanya hapa tumekipitisha kwenye halmashauri kuu. Kipo katika ilani zaidi ya mara 80 na kitu. Imetajwa ushirika, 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 ushirika. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba bila ushirika ukombozi wa Mtanzania mnyonge zaidi ya 90% hauwezi kupatikana. Kwa hiyo muone umuhimu wa huu mkutano ambao nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Tume ya Ushirika kuandaa jambo hili ambalo mnatoka hapa mkiwa tayari kamili kwenda kutekeleza ilani baada ya mafunzo. Kwa nini tunategemea? Sisi wanasiasa au viongozi wa kisiasa ambao tunaomba ridhaa kwa wananchi, tunasema kwamba wapiga kura wengi asilimia zaidi ya 90 au 95 ni wale ambao wako kijijini, ambao mnawahudumia ninyi watu wa ushirika. Kweli uongo? Kuna maafisa ushirika hapa leo, nimefurahi sana wa ngazi za wilaya ambao ndio wasimamizi wakuu wa vyama vya ushirika vya msingi wakisaidiana na mrajisi msaidizi kwa vyama vikuu. Twendeni tukabadilike. Twendeni tukabadilike. Kazi ya maafisa ushirika ni kusimamia ushirika ili ufanye vizuri. Ushirika ukifanya vizuri ndio tija ambayo tumehitaji kwenye zaidi ya mara 83 inatekelezeka vizuri.
Kupitia mafunzo haya, ni imani yangu kuwa kwamba watakaopata mafunzo haya watatoka hapa wakiwa wana uweledi, wakiwa wana ufahamu Kama ambavyo tumemsikia mwanzoni hapa, mrajisi ameongea kwamba asilimia kadhaa ya wanaokwenda kufanya kazi za ushirika hawajasomea ushirika. Lakini Tume ya Maendeleo imeona ni vema sana kuwa inawaongezea ujuzi kila wakati na kuendelea kuwapika na kuwafunza ili waweze kufanya kazi vizuri ili iweze kutoa tija. Na ni imani yangu kwamba pia mafunzo haya yatakwenda kusaidia kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta hii ya kilimo hasa kwenye mambo ya ushirika. Kwa upande wa mkoa wa Iringa tuna SACCOS zipatazo 409 na AMCOS kama 49. Lakini pia tumeona changamoto ambazo zinakuta kwenye hivi ushirika. Kuna changamoto kubwa sana ya ubadhilifu wa fedha, lakini pia hata utendaji wa kazi ambao hauna maadili, ambao kimsingi unakwenda kufifisha kwa asilimia kubwa sana ndoto za wakulima, lakini pia unakwenda kuharibu mpango mzima wa serikali katika kuinua kilimo pamoja na wakulima wenyewe. Mafunzo haya yatakwenda kusaidia sana kuondoa changamoto hiyo. Niwaombe rai washiriki wote ambao mko hapa siku ya leo, mtakapotoka hapa mpate muda wa kwenda kuwanoa vizuri sana maafisa ambao tumewaacha kule kwenye mikoa yetu. Tunapoletwa sisi hapa sio kwamba sisi ndio bora sana, wale kule hawana faida. Kwa hiyo ukitoka hapa ulichofundishwa unaona kama vile ndio cha kwako, yani ndio kama kadi yako ya matibabu. Tutoke hapa twende tukagawane ujuzi na maarifa ambao tumekuja kuyachukua hapa. Tuko hapa kwa maslahi mapana ya serikali, lakini tuko hapa pia kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mrajisi nimemsikia amesema kwamba neno ushirika limetajwa mara 83 katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutaona ni namna gani ambavyo swala hili na uwepo wetu sisi hapa siku ya leo ni wa muhimu kiasi gani. Hivi siku ya leo watu wote tunawaangalia hapa. Siku ya leo nchi nzima inawaangalia nyinyi, lakini baada ya mafunzo tutakwenda kuangalia ambacho mmejifunza hapa, nini ambacho mmeenda kufanya na kinakwenda kuleta mabadiliko gani.